Na wastaafu watarajiwa. Kwa kazi yangu ya ukuu wilaya kwa miaka 7, iko pia mifano ambayo nimekutana nayo katika utendaji wangu wa kazi, hasa changamoto wanazokutana nazo wastaafu. Lakini siku ya Jumanne kama leo, siku zote huwa ninaweka ratiba ya kukutana na wananchi wenye kero mbalimbali pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini moja kati ya mambo ninayokutana nayo katika kazi yangu ni changamoto za wastaafu. Kwa hiyo nilipojulishwa wastaafu wako hapa, huwa mimi nyinyi ni client wangu, nyinyi ni wateja wangu. Kwa sababu kustaafu kuko kwa aina tatu au nne. Kuna kustaafu kwa umri, kuna kustaafu kwa hiari, lakini pia kuna kustaafu kwa mazingira. Kwa mfano, wewe ni fundi cherehani, unatumia mikono na miguu katika kazi yako ya cherehani, ndiyo inayokuendeshea maisha yako. Ikitokea mikono na miguu imepata ajali, ukawa huna uwezo tena, maana yake wewe pia ni mstaafu katika hiyo sekta ya ufundi cherehani. Kwa hiyo ni lazima ujue utaishije baada ya retirement hiyo, kwa sababu kazi ile huwezi kuendelea nayo tena. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuruni sana NSSF kwa kuona umuhimu wa kuwaleta wastaafu. Tena sio kuwaleta wastaafu tu, ni kuwaleta wastaafu wanaotokea katika private sector, kwa sababu mara nyingi sisi tunakutana na wastaafu wanaojiandaa ndani ya serikali. Na ndani ya serikali masharti yetu, anayekaribia kustaafu huwa tunamfanyia mafunzo kama haya miezi 6 kabla ya kustaafu. Sasa mimi si muumini wa kuwafanyia mafunzo watu miezi 6 kabla ya kustaafu, kwa sababu hakuna retirement planning unaoweza kuifanya miezi 6 kabla ya kustaafu. Ni muda mfupi sana. Kwa hiyo ni kama unapewa tu alarm kwenye simu kwamba unakaribia kustaafu, lakini haiwezi kukuwezesha kupanga retirement yako vizuri na ukaishi vizuri baada ya kuwa umestaafu. Kwa hiyo kitendo cha NSSF kuwaleta hapa watu kutoka sekta binafsi ili tuzungumzie kuhusu retirement planning of retirement ni kitu ambacho mimi kimenivutia sana na naendelea kuwashukuruni sana. Kwa mantiki hiyo pia hapo nje nimekutana na mabenki, nimekutana na CRDB Bank, nimekutana na NMB Bank, tumekutana na Azania Bank, lakini pia tumekutana na benki ya TCB ambao wamejitolea kudhamini mafunzo haya. Ninawashukuru pia zile taasisi kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na NSSF kwa ajili ya semina hii. Semina hii inafanyika kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa kusahau. Moja kati ya sifa ya binadamu ni kusahau. Kwa mfano leo hii ukifiwa hata na mzazi wako au mke wako, baada ya miezi miwili, mitatu, minne, hata mwaka, unakuwa umeshasahau, unaenda kuoa mke mwingine, lakini utakuwa unamkumbuka yule mke wako wa zamani kwa matukio fulani fulani tu. Sasa na NSSF huwa tuna tabia ya kuwaita ili kuwakumbusha kwamba wazee, mliwahi kupokelewa ndani ya ajira, na leo tumewaita tena kuwakumbusha kwamba ajira ile sasa inakaribia mwisho. Ni lazima sasa mjiandae kutoka ndani ya ajira. Na tunafanya hivyo kwa sababu ajira hizi mmeishi nazo muda mrefu. Kuna wengine wako kwenye hizi private sector kwa miaka 20, mwingine amefanya kazi miaka 30. Sasa ile ajira ni part and parcel ya maisha yake, ni kama ngozi. Hii ngozi ukitaka kuivua leo, binadamu umefanya nini? Umeondoka. Sasa ni lazima tuanze kuimpart taratibu taratibu hii knowledge kwamba miaka 30 uliokuwa ukitumikia kampuni yako ilikuwa ni miaka ambayo umekopwa tu, umeazimwa, lakini wewe sio part na parcel ya hiyo kampuni. Kwa hiyo ujiandae taratibu taratibu kupunguza mwelekeo wako, kupunguza mawazo yako, Kupunguza uwekezaji wako ili uanze kujenga maisha yako baada ya kuondoka kwenye taasisi au kampuni ambayo unaifanyia kazi. Kwa hiyo ndiyo malengo ya kuwaleta hapa. Lakini jambo la pili, maisha baada ya kustaafu ni maisha ambayo ni maisha mapya. Sasa ni lazima tukuandae ili ujue kwamba kuna maisha mapya, maisha ambayo ukiamka huna ratiba ya kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ni aina ya maisha ambayo yanahitaji mtindo fulani wa kuyaishi ili uweze kuishi vizuri. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ya kutufanya tukusanyike hapa. Lakini la tatu, mstaafu anaambatana na masuala ya umri. Mara nyingi wastaafu huwa wana umri mkubwa, kati ya miaka 50, miaka 60. Sasa ukishakuwa mtu mwenye umri mkubwa, yapo matarajio kwa mtu mwenye umri mkubwa. Moja kati ya matarajio ni kupungua kwa nguvu zako. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kazi inayotumia sana nguvu, maana yake nguvu inapungua. Kwa hiyo ni lazima adjustment inahitajika katika swala hili. Lakini pia hata wale ambao wanatumia akili nyingi katika kufikiri, akili hizo pia zinapungua umri unapozidi kwenda. Lakini matarajio yetu pia, meneja mstaafu akabiliwe na changamoto ya maradhi. Kwa hiyo ni lazima tujiandae kwamba unapokuwa na umri mkubwa, ndio maana kuna mada hapa ya masuala ya afya. Ni lazima ujue kwamba utakabiliwa na ugonjwa wa kisukari, utakabiliwa na blood pressure, utakabiliwa na masuala mengine mengi mengi. Sasa ili tuishi vizuri baada ya kustaafu, ni lazima tuwe na saikolojia yake ya afya. Kwa hiyo ndio maana NSSF hawalengi tu kuhakikisha kwamba umepata mafao yako. Kupata mafao ni swala moja, lakini kuishi umri mrefu wenye furaha pia ni swala jingine. Kwa hiyo ndio maana tuna organize semina ya namna hii. Lakini mstaafu ameshazoea mwisho wa mwezi kupata mshahara. Kwa hiyo anaweza akamwambia mwenzie, bwana, nikipata pesa yangu nitakulipa. Lakini tunawaandaa kisaikolojia mjue kwamba mnapokaribia kustaafu na mtakapostaafu hakutakuwa na mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kuishi bila mshahara na yenyewe pia ni semina maalum, kwa sababu huna uhakika. Lakini bado kwa kuwa wewe ni mstaafu na wewe ni binadamu, bado mahitaji ya msingi ni lazima yaendelee: kula, kulala, kujitibu na mambo ya namna hiyo. Na mambo hayo yote bado yanahitaji fedha. Lakini kumbuka wewe sasa umetoka kwenye payroll. Kwa hiyo hayo yote yanatuandaa, yanatuleta ili kuwafanya wastaafu hawa waishi vizuri. Lakini jambo jingine, mstaafu, matarajio yetu, uchumi wake utakuwa umepungua. Lakini mtu yoyote anapokuwa kazini anakuwa na hadhi yake, sijui wanasemaje, status quo. Leo mimi ni mkuu wa mkoa, ninakuwa na hadhi yangu. Wakati mwingine nikipita kwenye hoteli fulani, nasema mkuu, kunywa chai kidogo, tumeshalipa. Hizo ni favors tu za uongozi. Lakini utakapostaafu unakwenda kwenye ofisi au taasisi, wanakuuliza swali, wewe ni nani? Sasa mimi mkuu wa mkoa mstaafu. Kijana unayekutana naye hajawahi hata kujua wewe uliwahi kuwa mkuu wa mkoa. Anasema mzee, kaa pale tutakuhudumia. Sasa unaanza kuchukia kwamba huyu hajui mimi nilikuwa mkuu wa mkoa. Ukistaafu na hadhi yako nayo imestaafu. Kwa hiyo ni lazima uwe mvumilivu, mnyenyekevu na mpole, kwa sababu wakati wako watu walikuwa wakikutambua kwa hadhi yako, lakini umeshapitwa na wakati, wewe si wakati wako tena, lazima ukubali matokeo. Kwa hiyo tunawaiteni pia kuwafundisheni. Unaweza ukawa wewe ndio mlipa fedha kwenye taasisi yako, watu wanakufurahia, watu wanakupa heshima nyingi, lakini ukishakuwa mstaafu status quo inabadilika.
Halafu sasa ukifika kwenye maofisi watu wanasema huyu mzee ni msumbufu. Wakati wa ujana wake alikuwa wapi kutafuta hati ya nyumba? Ameshastaafu anaanza vurugu. Nikiwa mkuu wa mkoa wa kule Mara, jamaa mmoja alistaafu. Alipostaafu pale kijijini hajawahi kuonekana miaka 20. Lakini alipojua na miezi 4 kuelekea kustaafu, akaanza kuangalia mali za marehemu baba yake ziko wapi, mali za urithi ziko wapi. Kwa hiyo anaanza kwenda kijijini, anaanza kwenda kutafuta mashamba ya familia yao ya miaka hiyo na hiyo. Kwa hiyo kila mtu akienda anamshangaa, huyu ni nani? Kwa hiyo lakini kwa sababu preparation for retirement yake hajaiandaa vizuri. Kwa hiyo jambo muhimu ni kujua kwanza unastaafu lini. Pili, je, ukistaafu unakusudia kufanya nini? Kwa sababu kustaafu sio kwamba umechoka. Unaweza ukastaafu na bado ukawa na nguvu ya kufanya kazi. Ukishajua unataka kufanya nini, mstaafu pia ni lazima ajue, je, atakapostaafu anaishi wapi? Sasa mwingine anasema mimi nasubiri kiinua mgongo ili nijenge nyumba pale Mwanza. Kiinua mgongo cha mstaafu hakina kazi ya kujenga nyumba kwa ajili ya mstaafu. Kiinua mgongo ni supplementary ya maisha ya mstaafu. Ukishaona wewe unasubiri kiinua mgongo ili uje kujenga nyumba, ili umalizie umri wako, basi wewe utakuwa umeanza vibaya maisha ya ustaafu. Na ninachokusudia hapa, nyumba sio lazima iwe nyumba ya nyumba 20 au nyumba ya ghorofa, lakini pale mahala ambapo wewe na familia yako mnaweza kujisitiri, ikiwa ni vyumba 4, vyumba 3, vyumba 2. Kwa hiyo ni lazima ujue nitakapostaafu nitaishi wapi. Aidha, kuna maisha ya mjini na maisha ya kijijini. Kwanza aamue mimi naenda wapi, nataka nikae mjini, na lazima tafakari changamoto za mjini ni zipi. Mjini kutoka Capri Point kwenda hata hapo katikati ya mji lazima uende kwa nini? Kwa gari. Umejiandaa kwa ajili ya mafuta? Lakini je, umejiandaa kwa ajili ya kupanda magari? Wewe ulikuwa ni meneja, unatembezwa na gari. Sasa mafuta huna, umeshastaafu, unaanza kupanda daladala. Sasa mwisho unachagua siti ya mwisho kule ili wanaokufahamu wasikuone. Unapanda Shabiby kwenda Dodoma, unaamua kutafuta siti ambayo hutaonekana na wenzio wanaokufahamu. Sasa ni lazima uchague, unataka kukaa mjini? Je, kelele za mjini unaziweza? Anapita msichana amevaa suruali imembana, wewe unaanza kusema enzi zetu mambo haya hayakuwepo. Ni enzi zenu zimeshapita. Je, enzi za sasa wenyewe wanataka nini? Kwa hiyo utagombana na vijana bure tu. Haya, wengine wanasema mimi nikistaafu narudi kijijini. Lakini huyu mtu ametoka kijijini kwake miaka 30 iliyopita. Hana mtu yoyote kule kijijini anayemjua. Kwa bahati mbaya, yeye anarudi siku ya msiba, ukitokea kule kijijini ndo anakwenda once a year. Akaamua awe kondakta yeye mwenyewe. Sasa mstaafu ana miaka 70 anakutana na vijana, anawaita kwenye daladala. Niulizeni sasa, hiyo itakuwa hali gani? Unakutana na wengine washavuta bangi. Na ili ukae stendi lazima fuse kidogo ziwe zimefyatuka, kwa sababu unaokutana nao pale partners wako wote wavuta bangi pale stendi.
Nimeegesha
Kwa hiyo mstaafu naye sasa lazima fuse azitoe ili wafanane, ili aingie kazini. Sasa ndio rafiki zako wanasema hivi, jamani, siku hizi mnamuona fulani kawa mwehu.
Unaona hapa haina mafuta hapo, maana nimeegesha tu.
Sio mwehu, ni preparation for retirement. Lakini mambo mengine ambayo tunashauri sana wastaafu tusiyafanye. Sasa wastaafu, msiwe na theory ile ya gari bovu huvutwa na gari zima. Tatizo la wastaafu wanaume, wao wakishapata mafao wanaacha yale magari yao kuukuu, wanataka magari mazima. Wanasema gari bovu Huvutwa na gari zima. Hapo umeelewa vizuri. Managers, unaona wananielewa. Wewe una miaka 70 unaoa msichana wa miaka 25. Kila mtu anayepita mtaani kwako unafikiri anamfuata yule msichana. Nimekutana na mstaafu pale Dodoma, nyumba yangu ile, nyumba ya mstaafu ile. Kaenda kuoa binti ana miaka 25, yeye mstaafu ana miaka zake 68. Kwa hiyo binti akitoka nje tu hata apunge upepo lazima arudishwe ndani. Sasa wewe utakuwa unachunga mtu kama ng'ombe mstaafu. Kwa hiyo ushauri tunaotoa ni kwamba jamani, wazee, malizeni umri wenu na familia zenu. Hawa watoto wa mjini watawamaliza. Lakini pia ushauri mwingine, kabla ya retirement, kama hata familia ina shake shake, jaribu kuifanya familia iwe stable, kwa sababu ukiretire na migogoro ikaanza na stress zikawa nyingi, afya yako itazorota na maisha ni mafupi. Kwa hiyo stability ya familia ni kitu muhimu sana. Tusiingie tamaa, tuwashirikishe pia familia zetu katika kufanya maamuzi. Tunapopata retirement benefit zetu, tukae na familia zetu, tufanye uamuzi wa pamoja, ili hata ikitokea umeyumba, familia waseme mzee hakuchezea fedha, bali sisi sote tulishiriki kwenye uamuzi, na sasa tumuunge mzee mkono ili anyanyuke tena na familia inyanyuke tena. Tuna mifano mingi kabisa, lakini jambo la msingi ni kwamba tutakapopata fedha yetu ya ustaafu ni vizuri kutuliza kichwa, tusiwe na haraka. Kwa hiyo wastaafu watarajiwa, mimi niseme nimefurahi kukutana na nyinyi na ninawatakieni kila la heri, na ninaamini iko siku